Wapendwa wa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni tena katika vipindi vyetu mbalimbali vinavyoangazia kuifanya dunia hii kuwa mahali pazuri zaidi pa kuishi. Na leo tunaendelea na mfululizo wa vipindi vyetu vinavyoangazia kujifunza kutoka kwa mwana mpotevu. Sehemu ya kwanza, sehemu ya pili na leo ni sehemu ya tatu. Tuliona katika sehemu ya kwanza namna ambavyo mwana mpotevu alijutia dhambi yake, namna ambavyo baada ya kujuta alifanya maamuzi ya kurudi kumwambia baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako. Na alimwambia baba, unifanye kama mtumishi wako na sio mwanao tena, ili mradi nibaki hapa nyumbani. Lakini tuliona kwenye sehemu ya pili namna ambavyo baba alimpokea mtoto wake. Baba alimpokea mwanaye kwa shangwe kubwa, akitaka kumrudishia utu wake, akitaka kumrudishia mamlaka yake, akitaka kumrudishia nguvu ya kuendelea kufanya kazi ya kumtumikia. Na katika kipindi sehemu ile tuliona maana yake nini kuvalishwa vazi jipya. Tumeambiwa kabisa kwamba kuvalishwa vazi jipya maana yake kuvalishwa, kurejeshewa utu upya. Tunapotenda dhambi, utu wetu Mungu aliyotupa unapotea, unapotea na ile dhambi. Lakini tunapoenda kutubu dhambi ile, basi tunarejeshewa utu upya, na lile ndilo vazi jipya ambalo baba alisema mwanaye aliyerudi aende akavalishwe. Lakini kuvalishwa pete, tumeambiwa kwenye sehemu ya pili kwamba ni ishara ya kurudishiwa mamlaka. Kama mtoto wa baba yule amerejeshewa mamlaka yale ambayo alipokwa na shetani baada ya kutenda dhambi, kamrejeshea mamlaka. Lakini ishara ya utajiri pia ni sawa sawa na kumwambia mwanangu, vyote nilivyo navyo ni vyako kwa mara nyingine tena. Lakini alimvalisha viatu miguuni ili aweze kumpa nguvu ya kuendelea kufanya kazi ya kumtumikia baba yake. Hiyo tumejifunza katika sehemu ya pili. Leo hii tunapoangalia sehemu ya tatu, tunatumia tena neno lile lile kutoka Luka sura ya 15, lakini leo tunajikita mstari wa 25 hadi wa 32, ambapo Bwana Yesu anatuambia kwenye ule mfano wake kwamba baba alipomwona mwanaye amerudi alifanya sherehe kubwa pale nyumbani, lakini kaka yake, kaka wa yule mwana mpotevu ambaye alikuwa shambani anaendelea na shughuli za shamba, hakujua kinachoendelea nyumbani. Aliporudi akaona nyumbani kuna shamra shamra nyingi, kuna machezo mengi, furaha sana. Akamuita mtumishi mmoja na kumuuliza ni nini haya yote maana yake hapa nyumbani. Mtumishi akamweleza kwamba ndugu yako aliyekuwa amepotea amerudi. Baba amesema ni kama alikufa sasa amefufuka, ni amepotea sasa amepatikana. Kwa hiyo baba amechinja ndama aliyenona sana ili tuweze kula kufurahi pamoja. Yule kijana alikasirika sana, alisikitika sana, akakataa kuingia ndani. Baba alipotambua hilo akatoka nje na kumsihi mwanaye aingie ndani, kwa sababu alisema mdogo wako alikufa sasa amefufuka, alipotea na sasa amepatikana. Kwa hiyo sisi kufanya karamu tule na rafiki zetu ilitupasa kwa sababu tumempata tena. Lakini yule kijana akamwambia baba, mimi nimekutumikia wewe kwa miaka hii yote, sikuvunja sheria yako hata moja. Nimetekeleza kila jambo ambalo ulitaka nilifanye. Hata siku moja hukuwahi baba kunipa hata mwanambuzi tu nichinje nile na rafiki zangu. Huyu mwanao alienda kula na makahaba, alienda kumaliza mali yako yote kwa uasherati. Leo amerudi unamchinjia ndama aliyenona. Alafu mimi nimekaa hapa hujawahi kunichinjia hata mwanambuzi. Haiwezekani. Kijana alikasirika sana, lakini baba aliendelea kumsihi kwamba hili lilikuwa ni la lazima kwa sababu mtoto huyu aliyepotea amerudi tena. Ndugu zangu, hebu tujifunze kutoka kwenye kipindi hiki, kutoka kwenye sehemu hii. Tuna mafunzo kama manne hivi, matatu au manne ambayo tunaweza tukajifunza kutoka hapa. Funzo la kwanza, sisi ni watoto wa Mungu. Tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, na ni haki kabisa, tena ni dhahiri kabisa kwa watu ambao Mungu ametuumba kwa sura na mfano wake, kwa hakika Mungu hawezi kukubali tupotee, na hasa kama sisi tumeamua wenyewe kuja kuomba toba. Ina maana tunapoomba toba Mungu anatupokea, hawezi kuacha tupotee. Na ndio maana alisema dhambi yako hata ikiwa nyekundu kama bendera, mimi nitaifanya iwe kama sufu. Hata ikiwa nyekundu kama damu, mimi nitaifanya iwe nyeupe kama theluji. Mungu atatupokea. Tumeumbwa kwa sura na mfano wake, tutabaki kuwa watoto wake. Tunapofanya kosa tutubu, Mungu anatupokea. Hilo ni la kwanza. Lakini la pili, sisi kama wana wa Mungu Tunatakiwa tujifunze kushangilia tunapoona mwenye dhambi ametubu, tunapoona mwenzetu mmoja amerejea kundini. Hii kwenye maisha ya kawaida tu, kwenye jumuiya zetu, kwenye familia zetu, mara nyingi tunatamka, mara ngapi tunatamka kwamba huyo huyo mlevi tu achana naye, huyo huyo jambazi tu achana naye. Kwa hiyo tunaposema achana naye, maana tunataka tumfanye yule mtu aendelee kubaki katika dhambi, lakini hatumpi nafasi ya yeye hata kutubu, kumpa nafasi ya yeye kuona kwamba yale anayoyafanya si sahihi, ajipe nafasi ya kuweza kutubu. Tunafanya hayo katika jumuiya zetu. Tujifunze hapa sisi sote kama wana Mungu kufurahia mwenye dhambi mmoja akitubu. Lakini la tatu ambayo tunajifunza hapa, tuache kujihesabia haki. Yule kaka alijihesabia haki, alimwambia baba yake, nimekutumikia hapa miaka mingapi, sijavunja sheria yako hata mara moja. Maanake amejihesabia haki, na amejihesabia haki na kumhukumu mdogo wake kwamba huyo aliyekwenda kula mali zako na waasherati huko na makahaba ndiyo unamchinjia ndama aliyenona. Maana amemhukumu ndugu yake. Lakini tunaambiwa tusihukumu. Bwana wa hukumu ni mmoja. Sisi hatuwezi kuhukumiana sisi kwa sisi, kwa sababu hukumu hiyo tuitoayo kwa wenzetu ndio hukumu hiyo tutatolewa na sisi. Kwa hiyo tuache kuhukumu, tuendelee kujifunza kuwa watoto wa Mungu ambao tunaacha kazi ya hukumu ibaki kuwa ya Mungu. Sisi kazi yetu ni kujitahidi kila wakati kufanya matendo mema. Lakini funzo la nne ambalo tunaliona hapa ni sisi kukata mawasiliano yetu na Mungu. Mungu anasema kila wakati tusemezane, lakini sisi tunakata mawasiliano yetu na Mungu. Kwa namna gani ninasema hili? Kwa sababu huyu mwana mpotevu, huyu mwana aliyebaki nyumbani, kaka yule ambaye alisema hujanichinjia hata mwana mbuzi nikala na rafiki zangu, lakini yeye muda wote hata siku moja hakuweza kumwambia baba, nina furaha sana leo, nimefanya hili na hili, baba ninaomba mwana mbuzi tu hata mmoja nichinje nile na rafiki zangu. Hakuwahi kusema. Na sisi vivyo hivyo tunaacha kumwambia Mungu mahitaji yetu. Leo tunakumbushwa tumwambie Mungu mahitaji yetu, tumwambie Mungu shida zetu, tumwambie Mungu furaha zetu. Yote haya yatamfanya Mungu aone kwamba sisi tunamtegemea, na kwa kuona tunamtegemea, basi kila wakati yeye hatatupungukia, kila wakati hatatupungukia, ataendelea kutupa huduma sawa sawa kabisa na mapenzi yake. Tusikate mawasiliano sisi na Mungu. Haya ndio mafunzo manne ambayo tumeyaona kujifunza hapa pa kumalizia pale pa kaka yule aliyebaki nyumbani. Na sisi kama watoto wa Mungu tuendelee kubaki kuwa watoto wa Mungu siku zote za maisha yetu, ili makusudi ya Mungu ya kuumbwa kwetu sisi kwa sura na mfano wake yaweze kutimia. Ndugu zangu, nafikiri tumejifunza vya kutosha. Niombe sasa tusimame imara kama wana wa Mungu, tunapokosa turudi tukiri makosa yetu. Basi kama uliona sehemu ya kwanza na ya pili, au kama hujaiona, niombe ili upate ukamilifu wake, urudi ukaitafute sehemu ya kwanza. Inaitwa tu Tujifunze kwa Mwana Mpotevu, sehemu ya kwanza, na nyingine ni sehemu ya pili, na hii sasa ni sehemu ya tatu, ili upate ukamilifu wake kwa nini Mungu anataka tufanye tukishatambua kwamba tumefanya dhambi, na nini kinatokea kwenye mchakato mzima wa kurudi kwenye sanduku la maungamo mpaka pale ambapo Mungu anatusamehe dhambi zetu. Ndugu zangu, niombe basi kama tumeona tafakari hii kuwa ya maana, tusubscribe, tuweze kushare na wengine ili tuwe wengi zaidi tunaweza kujua nini cha kufanya. Lakini niombe pia tu comment. Tutoe comments hizi, comments hizi zitupe mafunzo zaidi hata tunaandaa vipindi vingine, ili tuweze kujifunza pale ambapo hatujatenda sawa. Na kwa kufanya hivyo kwa pamoja tutafanya dunia hii iwe mahali pazuri zaidi pa kuishi. Nashukuru sana and bye for now.